Nilizoea salamu hizi, sasa leo nimewafuma hapa. Kina mama we! Yule mama juzi alipokuwa anazungumza kisulisuli sikumuelewa. Leo yaani ukumbi ulivyosheheni wakina mama walivyopendeza, unaona hapa kimefika kisulisuli. Hongereni sana. Sasa mimi sitaki nipoteze muda na hizo salamu, nimeshashiba. Wewe mheshimiwa nani? Nilikuwa nasoma kitabu kimoja ambacho kichwa chake cha habari kinasema The Women's Small Business Startup Kit, a Step by Step Legal Guide. Mama huyo anaitwa Perry, ameandika buku hilo na mambo mengi sana juu ya mama na biashara, lakini biashara na kwenda above, anazungumza uchumi. Ni Marekani. Moja ya jambo analosema, subheading kwenye hicho kitu nataka niwaambie, anasema women owned businesses are a major economic force. Anakiri, lakini ana challenge hata sisi wakina baba. There are more than 10 million women-owned businesses in the USA, with more than 400 new businesses launched by women every day. Women-owned businesses create and maintain 23 million jobs and contribute trillions of dollars to the US economy. If women owned businesses were their own country, what is vizuri hapo? If women-owned businesses were their own country, they would be the fifth largest GDP in the world, ahead of countries including France, the United Kingdom, and Italy. Huyu ni mwanamama anazungumza juu ya nguvu ya mama katika uchumi wa Marekani. Kama kila mama huyu mfanyabiashara au kuwaunganisha hawa wote kwa pamoja wangalikuwa ndio wana represent taifa, anasema kina mama hawa walikuwa ni namba 5 kwa maana ya ukubwa wa GDP katika ulimwengu, ikiwazidi France, United Kingdom na Italy. Nani kama mama? Nilipopata heshima hii, ikabidi nimwambie Fatuma, hebu nisaidie vitakwimu kidogo, maana umeitisha jambo hili. Maana wakati nazungumza naye anasema nina orodha ya watu karibu 800. Nikamwambia what? Akasema kabisa utakuja kuona mwenyewe. Jana usiku akanitumia. Inakadiriwa kwamba Tanzania ina idadi ya watu milioni 55,890,747. Milioni 55,890,747. Wanaume ni milioni 27,356,189. Kina mama milioni 28,534,558. Kwa takwimu hizo akina mama ni wengi kuliko akina baba. Aliponirushia hii ya kwanza nikasema hapana, nataka nione kwenye kundi la watu wenye uwezo wa kufanya kazi, kwenye kundi la kina mama na kina baba, Hebu waambie walijulishe. Baada ya muda mrefu kidogo, lakini nimeamka asubuhi nikakuta ameleta ile message, maana ilikuwa usiku sana. Kundi la kina mama na akina baba umri wa miaka 15 mpaka 64 au 5 ndio kundi ambalo linaangaliwa kwamba lina uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo jumla ya hili genge la watu wenye uwezo ni milioni 29,802,212. Ndio package nzima ya watu wenye uwezo out of the total population. Akaniambia kwenye message yake, kina baba hawa tunaowazungumza miaka 15 mpaka 65 wako milioni 14,299,564. Akina mama milioni 15,502,648. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni kwamba idadi yenu akina mama ni kubwa, na kwa sababu hiyo hiyo hata idadi ya watu wenye uwezo ambao ni akina mama na yenyewe imekuwa ni kubwa. Sasa waliponipa kazi hii kubwa, nikasema very good, nadhani hapa na mimi niende nikajifunze mengi. Nimemwangalia yule mama wa Kimarekani anavyotamba na mchango wake katika uchumi. Nimewapa takwimu zinazoonyesha idadi yenu ukilinganisha na idadi ya wanaume. Hili mlilofikiria Fatma ni ubunifu wa huyu mama akisaidiwa na timu yake, na pengine ni uchungu vile vile wake kama mama kuona kwamba why aren't women seemingly kuonekana kwamba wana uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa alichofanya hapa ni kufungua tu muone kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kufanya vizuri sana katika uchumi wa nchi yetu, na hasa kipindi hiki cha awamu ya tano ambapo ndio rais anahangaika na kusukuma taifa hili kuwa ni taifa la uchumi wa kati. Kwa hiyo nataka nimpongeze mama huyu kwa kuwaza hili jambo zuri. Na kuna mahali nilikuta kwenye kitabu hicho nilichokuambia, anasema ni tatizo tu ambalo la binadamu. Anamzungumza mama mmoja, wawili, watatu ambao kila alipowauliza juu ya uwezo wao wa kufanya jambo wanamwambia nadhani naweza. Akaenda kwa mwingine akamwambia nadhani naweza. Sasa nadhani inawezekana tuko wengi hapa, tungeulizwa hili swali tungesema Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, mimi nadhani naweza. Sasa rai yangu, tukitoka hapa leo na hasa baada ya hayo masomo yatakayofuata, ondoa hiyo kitu kinaitwa nadhani, futa kabisa. Toka hapo unasema na kwenda kufanya sasa na mimi kitu fulani, na hili jambo linawezekana.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo.
Tunawakaribisha sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.